Koko naboneka. Naboneka.
Inaonekana tu.
Galo leregeza mtama.
Hange na hiyo boom mic. Hange na hiyo boom mic nani yako iko naingia micro. Ngoja.
Hapa ndo tumefika mwisho wa mechi yetu ambayo ilikuwa kwa siku ya leo ya TP Kiliba pamoja na Espoir toka Kabungulu. Na sasa niko naye mchezaji mmoja hapa ambaye aliyejaza hizo bao zote mbili kwa ngambo ya Kiliba. Ndugu yangu, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rume na Jacques.
Rumi na Jacques, hivi kweli umejisikiaje kwa kujaza hizo bao zote mbili wewe mwenyewe?
Nimejisikia furaha mingi sana.
Na jinsi mlivyokuwa na maandalizi ya mechi yenu ya siku ya leo, umeonaje mchezo wa TP Espoir kutoka nani Kabungulu? Umeonaje mchezo wao?
Mchezo wao ulikuwa mzuri sana, lakini tukawafunga bao 2-0.
Sawa, nafikiri mashabiki wako sasa hivi wanakutazama, wanakusikiliza. Sijui unaweza ukawaachia kama agizo.
Ya kuwaambia tu nawasalimia sana na nawapenda wote.
Asante sana, nafikiri wanakufuata, wanakusikiliza. Hapa niko naye kocha wa TP Espoir toka Kabungulu. Ningependa ajitambulishe kwanza kwa majina yake. Ndugu yangu, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Kayumba Sadi.
Kayumba Sadi, nafikiri mechi ya leo ilikuwa vizuri sana na ulikuwa umejiandaa vilivyo. Sijui umepokeaje kwa hiki kipigo cha bao mbili toka TP Kiliba?
Matokeo kwa mambo ya mpira ni ya kawaida. TP Kiliba imetufunga kwa bao 2-1 na inatupa fundisho kwa kuzidi kukosoa makosa fulani fulani ambayo tumeona ili kutayarisha championnat.
Timu yako kwa jinsi ulivyoona mchezo wa TP Kiliba na mchezo wako wewe, umeonaje kuna utofauti gani ambaye uliokuwepo kwenye wachezaji wako na wachezaji wa TP Kiliba?
Tofauti haikuwa kubwa sana, nafikiria tumepata ma opportunity makubwa ila hatukuweza kuréaliser, na waza tutatravailler mpande wetu surtout mu niveau ya attaque, ndo tunaona kama tuko na mafailles ya mingi zaidi na kucorriger mu niveau ya défense maerreurs fulani fulani.
Na mashabiki wako wale waliokuwa wakikushindikiza kutoka Kabungulu mpaka ukafika hapa Kiliba?
Mashabiki huwa wasifi moyo, wasifi moyo, wanajua Espoir ni timu chipukizi, ni timu yenye iko na formation kubwa sana, wasikatiki kabisa moyo, wanajua kama championnat local ambayo tutaanza itakuwa vizuri na timu itafanya mambo mazuri na itakuwa kwenye place nzuri.
Na niko naye mchezaji wa TP Espoir toka Kabungulu ambaye aliyepata fursa ya kuingiza bao la penalty. Ndugu yangu, sijui unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Philippe Walumbuka.
Philippe Walumbuka, ni furaha gani ulionayo baada ya kuona umepata bao moja ambalo lilikuwa ni bao kama vile la kuwafuta machozi?
Mimi nashukuru sana kwa kocha wetu wametufunza nyumbani, na mimi nashukuru tena wa adversaire wetu wanajikaza sana, na mimi nafurahi gisi nafungula poteau ya TP Kiliba hapa kwabo Kiliba.
Na kwa bao mbili hizi kwa moja mlizofungwa, mliona vipi? Refa alikuwa kama amegamia ngambo moja au imekuwaje mpaka mkafikia kufungwa hizo bao 2-1?
Refa alikuwa banasemaka kama unakia kwa batu usabika refa ni wenu, sabia refa na wengine équipe. Refa ameacha penalti tatu pale mfululizo, watu wote washabiki wameona. Tunashukuru tena équipe ya TP Kiliba kutuita nyumbani, na sisi tunawachunga kule nyumbani ku stade yetu de l'Unité pale pa Uvira.
Ni kweli mchezea kwao hutunzwa kama alivyosema, sijaelewa ni methali ya Kiswahili, ndivyo alivyoongea huyu mchezaji wa TP Espoir aliyekwenda kuingiza bao moja ambalo lilikwenda kuwafuta machozi wachezaji wa Espoir Sport. Na hapa niko naye refari ambaye alikuwa ndani ya mechi ya TP Kiliba na TP Espoir. Umeifuatilia vizuri ndugu mpenzi mtazamaji wangu. Niko naye hapa ndugu yangu, sijui unaitwa nani?
Naitwa Abubakar Josa.
Abubakari, nimeona shamra shamra zilikuwa sana Kiliba hapa na kuna kuwa tetezi kuwa kwamba nyie marefari huwa mna hali ya kuegamia ngambo moja sana. Ilikuwaje unaposikia maneno kama haya ndugu yangu?
Sisi kama refa, sisi hatuogopi. Ulioshindwa yoyote anasemaga wanamuonea. Sisi tunajua washabiki wenye waliona mpira wa leo labda walifurahia. Sisi hatukuenda sehemu ya Kiliba ama Uvira. Sisi tulikuwa juste na firimbi gisi tulifunzwa. Na waza hakuna ingine kinachoendelea.
Na hapa nimehamia kwa Barde Touche, nilisikia kuwa kuna kitambaa ulichopandisha wakati haikuwa kosa. Umeonaje wewe?
Kwa ujumla, kwanza naitwa kwa jina ya Ombeni Matanya Jospin, fils de Simon. Bo, najua kama watu wanaongeaka mengi, najua kama watu wote hawawezi tupenda, lakini sie tuko juste. Tulifanya vitu gisi tulifunzwa na mtu mwenye alitufunzaka, ndio vile.
Na kwa jinsi ulivyoifuata machi, unaonaje hakungekuwa vurugu yoyote ambayo ingetokea kwa kupandisha chako kitambaa bila kosa yoyote?
Hakuna vurugu yenye ingetokea kwa sababu sie kama marefari kwa ujumla.
Na kuna tetezi nilizozisikia kwa mashabiki na wachezaji wa timu jirani wakasema kuwa kuna kitambaa ulichokipandisha na wakati haikuwa kosa. Uliyapokeaje haya maneno?
Unajua kama ukishapandisha kitambaa kuna wakati mwao wanakuwa wanatuambia kuna maavantage. Nilipandisha kitambaa nikaacha ule joueur akaendelea, lakini goli ambayo wamesema kama mie nilipandisha na nikashusha, sikupandisha kitambaa. Washabiki waliona na goli zote zilizoingia ziliingia kwa ulali halali kabisa, goli ziko nzuri. Nadhani kama na nyinyi mlishuti na mlikuwa pale kama vile watemwe.